Naam, pambano limemalizika. Tumeweza kuzungumza na Chidi Benga baada ya kupoteza pambano lake katika raundi ya pili. Niko na Badru kutokea Bukoba. Mambo vipi?
Salama salama, namshukuru Mwenyezi.
Hongera sana kwa ushindi wa siku ya leo.
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Alhamdulillah kwa kuweza kuniwezesha kushinda pambano hili. Pia nashukuru, natoa shukrani kwa makocha wangu kwa kuweza kunikocha na kuniteni vizuri kwa maandalizi yao. Kwa kweli nimefanya juhudi jinsi walivyonielekeza na kuweza kupata kwa ushindi wa KO.
Tuliutarajia ushindi wa namna hii katika raundi ya pili ya mchezo?
Sikutarajia kushinda kwa sababu maandalizi ambayo nilikuwa nayo ilikuwa si ya kawaida. Ndio maana mechi ilikuwa ni ngumu, lakini kutokana na kuteniwa kwangu kwa maandalizi makubwa ndio maana nimeshinda katika pambano hili. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa zawadi ya ushindi huu.
Mpinzani wako amesema hajalizika, anahitaji tena kurudiana na wewe. Vipi, huko tayari?
Niko tayari kwa makubaliano, tukikubaliana niko tayari, haina shida.
Kuna zawadi nimesikia inatoka milioni 1, pengine unaifanyia nini?
Nashukuru kwa hilo. Hiyo itakuwa ni mahitaji yangu ya kimahitaji ya kimchezo.
Bwana, asante sana na hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, mbarikiwe.
Naam, huyo ndio Badru kutokea Bukoba. Kama ambavyo umeona fight ilikuwa ni nzuri na yenye kupendeza katika raundi ya pili. Kati ya raundi 4 ameweza kumaliza mchezo mapema kabisa. Tuendelee, turudi ulingoni kuweza kuona bout nyingine, fight nyingine zikiendelea kutokea hapa Zimbihile Stadium ambapo leo historia kubwa inaandikwa.